Ni Kasongo analia ati Sifuna lita Kasongo shenzi. Hiyo ni shauri ya wanasiasa bana, nyi hadi mkipenda muane. Mi mwananchi wa kawaida ndakiuliwa, hiyo inaweza niuma. Hao watu ni the same, ni mchezo wana hao watu ni watu wanajuana, ni mchezo wanachezeananga tu. Unasikia leo mtu alikuwa kwa rali ameshambulia mwenzake, wakifika kwa ofisi bro, leo ulinitusi sana bwana, karibu ingie personal. Next time ukienda kwa rali usinitusi hivyo. So ya watu ni watu wanajuana. Sisi wa Kenya si ndio kuchezewa akili. That's why nawaambianga msiweke siasa kwa roho. Utaua Mkenya mwenzako juu ya mwanasiasa, lakini mwanasiasa hata wahi uua mwenzake juu yako. Which means wa Kenya sisi ndio akili yetu tusaidii. Bahati nzuri mi siwezi ingia kwa hiyo mtego. Mi ni mtu siekangi siasa kwa roho. Siasa si mapenzi. Mapenzi ndio unaweza kwa roho, lakini siasa kitu ijibandiki kwangu. Hata mi nasema tu one time, lakini hakuna benefit yenye napata. Ni vile tu napenda Wakenya na wapigania. So maneno ya Sifuna kuita Kasongo shenzi, hiyo I think amefanya revenge. Si ni juzi tu hapa Kasongo alikuwa anaita Wajaluo, Waluya na Wakamba ati hao ni wapumbavu, kwa sababu aliona kura ya hao watu watatu ikumweka kwa debe. So Sifuna anafanya revenge na sioni kama ni mbaya. Sahii wako equal. Kasongo alitusiana wapumbavu, yeye pia akareplaiwa shenzi. So Kasongo usilie, na hata ukilia ndo furaha yetu. Na kama hiyo matusi ndio itafanya uendelee kukonda kama venye ulikuwa unakonda kitambo mpaka masikio inakuwa hivi, hiyo basi iendelee tu. Mimi nikiona Kasongo na nione ora na nione shetani kwa ora movie, hao wote ni kitu moja. Hakuna kitu wa maana nimeona kwa huyu mtu anaitwa Kasongo. So wewe vumilia hiyo matusi, wewe mwenyewe ni president, ulikuwa unatusiana mpaka na Gachagua. Tangu tuchague viongozi Kenya, kuanzia president wa kwanza hadi saa hii sijaona mahali president anatusi watu. In fact tangu nizaliwe dunia mzima, mapresident wote hii dunia, mi sijaona mahali mtu anatusiana. Kasongo ndio wa kwanza. So vumilia hiyo matusi. Kama hutaki kutusiwa, wewe pia usitusiane. Na ukitusiwa na ujaribu kuleta ngori, ati unataka kuweka wengine ndani, tutakuja kwa hiyo State House na tuibomoe, kwa sababu ni ushuru yetu ndio imetengeneza hiyo State House. Kwa hivyo hiyo ni shauri yako, a leader shows by an example. Sifuna amefuata kenye Kasongo alimfunza. Kasongo alitusi Gachagua, Sifuna kama mwanafunzi wa Kasongo. Unajua kiongozi akifanya kitu wewe pia umkopi, hiyo hatuwezi kulaumu sana, kwa sababu a leader shows by an example. Yeye amefuata kenye Kasongo ameonyesha, so hapo sioni kama kuna big deal. Meanwhile, hiyo matusi ya Kasongo na Sifuna musieke kwa roho. Hii ni mchezo anacheza tu. After hapo wataenda wakutane mahali waseme leo umenitusi sana, kesho usifanye hivyo ama takuweka ndani. Alafu maneno ya pili, oh, hii ya Kasongo bado na Kindiki ati sijui tumejipanga sisi tunaenda two term. Kasongo hakuna two term yenye unaenda, tutakukimbiza, tutakutoa na tutakuweka ndani ya jela. Hakuna two term yenye unaenda hii Kenya, unless wanasiasa ndo wapige kura, si sisi wa Kenya. Sasa hii wa Kenya wamekasirika na wamenituma niwaongelelee, so nashangaa utaongoza nani kama Wakenya wenyewe ndo wamekukataa na wao ndo wanapiga kura, hiyo tuta mtaenda wapi? Tuta maybe uende jela ama kule Sugoi. Hapa Kenya tutakubali uende tutam unless kama kuna IEBC yako ulieka mahali na watu wako bila kuinvolve wa Kenya, hiyo nao unaweza jiapisha nayo, lakini as long as sisi wa Kenya ndio tunapiga kura, hiyo tutam itakuwa jela ama Sugoi, ama tuame tukuachie Kenya, ama wewe uame, ama sisi tuame tukuachie Kenya. So mambo ni mawili, hakuna cha two term this time round. Two term yako ni abduction, rungu, extrajudicial killings, uongo. Hizo ndo tunaweza ruhusu ufanye two term na kuita watu State House round ya pili, hiyo ndo tunaweza fanya uende two term. So hiyo two term yako Hiyo ni story ya jaba, endelea kupiga kelele. 2027 tumejipanga.